Msikilizaji wangu, unaweza ukajiuliza, je, kwa nini Mwanakwetu anamzungumzia wakili Fidelis Mwidunda? Kwa hakika hii nyaraka yangu iliyokwenda katika bodi ya rufaa ilitayarishwa na ndugu Peter Pinda, mheshimiwa sana, katika hatua za kukusanya ushahidi. Hilo nina hakika nalo kwa 100%, lakini hata kuandika na hata hatua za awali hadi mwisho. Ninahisi wakati inatayarishwa katika hatua za mwisho, ndugu Peter Pinda, mheshimiwa sana huyu, alimshirikisha wakili Fidelis Mwidunda, na ninahisi kuwa kumshirikisha huko kulikuwa kwa mawasiliano ya simu tu. Kama mheshimiwa sana asingali niambia kuipeleka nakala hiyo, nisingalifahamu kuwa ndugu huyu alishiriki kuitayarisha nyaraka hiyo. Ndiyo kusema kwa ukweli wa Mungu, wakili Fidelis Mwidunda hakunioji chochote na wala hakukutana na akina Ibrahim Luguo, Atanas Luis, Hamisi Ramadhani, yani yule Rashid Kazioba, Edgar William Chibula, Wile John, Emmanuel Isaya na wengine ambao hadi leo hii wapo hai.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, Shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia bwana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Kwa kuwa msikilizaji wangu, wakati makala inatayarishwa nimezungumza kwa kiasi kidogo juu ya wakili huyu wa serikali, naomba kwa kiasi nikuume sikio juu ya wakili huyu. Ndugu huyu alizaliwa katika kijiji cha Kiwele, kitongoji kinachofahamika kama Mapinduzi, wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa, kama nilivyofika huko mwaka wa 2006 nikikusanya taarifa za ndugu huyu. Ukifika Iringa mjini ukiwa unaelekea chuo kikuu cha Mkwawa, kuna njia inaelekea bondeni hivi. Hiyo njia ndiyo inakwenda huko kijiji cha kitongoji cha Mapinduzi Kiwele, na nadhani kisiasa haya maeneo sasa yako katika jimbo la Kalenga, sio jimbo la Isimani. Kijiji hiki nilibaini ni cha watu maskini sana, huku wakilima kunde, mahindi, tumbaku na hata mpunga kwa bondeni. Kwa wakati huo walikuwa na shule ya msingi ambayo ndiyo aliyosoma wakili huyu, shule moja mpya ya sekondari, wakati huo ikiwa sekondari ya kata, na wakiwa na zahanati, huku pakiwa na kanisa Katoliki. Kijiji hiki kikikaliwa na Wahehe na Wabena wengi. Umbali kutoka shule ya msingi na sekondari na zahanati ilikuwa kama kilomita 20 kwa miguu kutoka kwenye makazi ya baba wa wakili Mwidunda.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Lubuyu, kwa utafiti wangu nilibaini kuwa kidato cha 4 na cha 6 alifanya vizuri sana, na chuo kikuu cha Dar es Salaam alisoma sheria pia alifanya vizuri sana. Hata chuo kikuu cha Malta Italia, ambapo alifanya shahada yake ya uzamili katika sheria ya bahari pia hakukiuka mwiko wake, alifanya vizuri sana akiwa miongoni mwa wanachuo waliopata zawadi kwa kufanya vizuri kati ya wanachuo watatu, yeye akiwa miongoni mwao.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani, kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi, baada ya kumdhibiti tutaanza argument hizi, wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Ina sifa moja kubwa ya kuhifadhi kumbukumbu za mashauri yake makubwa makubwa kwa madogo. Miongoni mwa kesi kubwa ambazo ndugu huyu aliwakilisha vizuri serikali mahakamani ni ile ya rufaa ya mke wa marehemu Imran Kombe, ambapo mama huyu aliomba alipwe kiasi fulani cha fedha ambacho kilidaiwa kuwa kilikuwa kikubwa mno. Upande wa serikali uliomba alipwe nadhani milioni 200 kama fidia baada ya mauaji ya mumewe ili aweze kutunza familia yake, naye mama huyu akiomba shilingi milioni 500. Nadhani ombi hilo la serikali lilikubaliwa na mahakama na wanasheria. Kama wale wanaosoma, wanaosikiliza au kusoma makala zangu, kama nitakuwa nimekosea, wale mawakili, wale majaji, mnaweza mkanitumia ujumbe kwa hii haya ninayozungumza.
Oh, yeah. I feel so high, I even touch the sky. Above the falling rain. Yeah. I feel so good in my neighborhood. So here I come again. I got to have fire now. I got to have fire now. I got to have fire now. For the rain is falling. Get up and turn I loose.
Kwa hiyo rufaa yangu iliandaliwa na wabobezi wa sheria kweli kweli. Hata ndugu Peter Pinda ni hatari sana katika masuala ya sheria, japokuwa yeye huwa na desturi ya kuwa mwigizaji mzuri wa kujiona kwamba yeye kama si mbobezi, kama mtu wa kawaida, lakini kwa hakika huyu ni mwanasheria mzuri. Unaweza kusema kesi ya Tambaza ilikuwa ni ndogo, mbona Mwanakwetu anatumia nguvu kubwa kuielezea sana? Mwanakwetu, tambua kuwa kesi hii ni kesi tu, na tu maana maamuzi ya kesi ni mawili, kushinda au kushindwa, yana athari kubwa katika maisha ya binadamu yule anayeshindwa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Fidelis Mwidunda kama asingali shiriki katika kutayarisha nyaraka hizo, leo hii nisingali tumia muda wangu kabisa kumjadili.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero.
And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu. Nitoe ushauri kwa rafiki zangu wanasheria wote, msidharau kesi yoyote unayoletewa na mteja wako. Ifanyie kazi kwa moyo wote na uwezo wako wote. Tambua dunia ina kesho. Mambo ya kesho Mungu ndiye anajua. Lakini pia kesi ndogo ya mteja inaweza kukupa mteja mwenye kesi kubwa na ukaaminiwa zaidi kwa kale kale ka kesi kadogo. Angeweza kumwambia tu ndugu Peter kuachana nao hao wanafunzi wa Tambaza ni wahuni tu, wavuta bangi hao, lakini hawakufanya hivyo. Walifanyia kazi vizuri hiyo kesi, na ndio maana siku ya leo natumia muda wangu mkubwa kutayarisha makala haya. Vinginevyo kama Mizengo Pinda ameshastaafu asingeweza kuzungumziwa chochote katika makala haya, lakini kwa kuwa alilinda heshima ya MwAnA kwetu, na ndio maana anabaki kinara katika makala hii ya mgogoro wa Azania na Tambaza. Kwa bahati mbaya, Fidelis Mwidunda leo hii macho yake yamefumba, masikio yake na mwili wake na kiwiliwili chake kimelala katika makaburi ya ukoo kwao Mapinduzi, Kiwele, mkoani Iringa, maana alifariki mwaka 2003.
Tumsifu Yesu Kristo. Mnoge vemwi. Mkeye. Mkeye. Tuli mugati mwa Yesu. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma. Na iwewe wingile. Emu yawe wingile. Winome, winome. Emu yawe wingile. Winome.
Natambua makala haya inaweza kusomwa, kusikilizwa na watoto wake, ndugu zake, Wanyalukolo wa Iringa vijijini, Wabena. Mungu awabariki sana.
Mandoma tie mandoma luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence.
Kwa leo naiweka chini kalamu yangu hapo. Kumbuka huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ile 36. Mungu ailaze roho ya marehemu Fidelis Mwidunda pahala pema peponi. Amina. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Régis Touba, alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononenga chéri. Je suis resté seul.